Mwilini, zina madini chumvi, madini kumradhi, zina madini ya chuma iron inayosababisha kuzuia upungufu wa damu, lakini pia huimarisha kinga za mwili. Zina vitamini kama vitamini A, vitamini C na vitamini K. Lakini faida ya tatu ni kwamba huboresha mmeng'enyo wa chakula na zina nyuzi nyuzi, yani fiber zinazosaidia choo kutoka vizuri na kuzuia kufunga kwa choo. Faida ya nne ni kwamba huimarisha mifupa, hasa mboga kama mchicha na matembele zenye calcium na vitamini K. Faida nyingine ya tano ni kwamba hiyo ni faida ya mboga za majani, ni kwamba husaidia ngozi kuwa nzuri. Vitamini vilivyomo husaidia ngozi kung'aa na kuwa na afya. Lakini pamoja na faida hizo za mboga za majani, kwamba pia faida za mboga za matunda ni kwamba hupa vitamini mwili wako hupa vitamini muhimu kama vitamini C inayosababisha kinga ya mwili, huongeza maji mwilini, lakini pia matunda mengi kumradhi. Faida ya pili ni kwamba huongeza maji mwilini. Matunda mengi yana maji mengi, mfano tikiti maji na chungwa, hivyo huongeza maji mwilini. Lakini pia faida nyingine ya tano ya kula matunda ni kwamba husaidia kupunguza uzito kupita kiasi, hufanya mtu ashibe bila kula chakula vizito sana. Faida ya sita na ya mwisho ni kwamba huimarisha afya ya macho na ngozi, hasa embe, papai na parachichi huimarisha afya ya macho na ngozi. Mfano wa mboga nzuri za majani ni kwamba mchicha, matembele, kisamvu, cabbage na spinach. Na mfano wa mboga wa matunda mazuri ni embe, papai, ndizi, chungwa, tikiti maji pamoja na parachichi. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, tuende kwa mapumziko mafupi. Tukirejea hapa ni kipindi tunahitimisha kipindi chetu na mapishi. Takwambia tunapika nini leo.